Sasa counter attack hiyo inapiga kuelekezwa katika lango la timu ya Tanzania bila bila, mambo si shwari pale, anachukua mpira kwa uzuri mno, ni Virus. Virus anatanguliza moja nzuri kumtafuta Covid-19 katika box. Covid-19 anakwenda katika lango la Tanzania, anawekwa chini na Limao. Limao anamweka chini Covid-19. Referee anasema ni penalty. Covid-19 mshambuliaji hatari huyo Corona FC anaonekana kuwa hatari, alikuwa anakimbia katika lango la Tanzania kumsalimia mlinda mlango wa kujifukiza nyungu, lakini Limao akamwambia huende, akamwekea uchungu pale kati, akamweka chini, alimnyoshia mguu. Covid-19 yupo chini bado anagaagaa maumivu. Mwamuzi anasema ni penalty ipigwe kuelekezwa lango la Tanzania. Hii Corona inaonekana kuwa hatari kweli kweli hivi sasa. Namuona mpaka papai pale naye amekutwa na vimelea mbuzi mee, naye hali yake si shwari. Wa kujifukiza nyungu, mlinda mlango huyu wa Tanzania anaonekana kuwa na shughuli, kwa sababu mpaka papai mbuzi mee na wenyewe wapo katika hali ambayo sio. Sasa sijui na wenyewe mlinda mlango huyu nyungu wa kujifukiza ataweza kuwalinda uvipi? Ngoja tuangalie penalty hiyo itapigwa. JPM kocha wa Tanzania anawaambia msio na wasiwasi, wa kujifukiza nyungu ataicheza hiyo penalty. Wakati Mama Samia Suluhu Hassan kocha msaidizi huyo anasema tuendelee kusali na kuchukua tahadhari. Ngoja tuangalie waziri wa afya anachungulia ile penalty. Pana shaka anaonekana kuwa na imani na huyu mlinda mlango wetu hatari ambaye tunamtegemea Tanzania. Huyu si mwingine bali ni wa kujifukiza nyungu. Covid-19 ameinuka na ndiye ambaye atakwenda kupiga ile penalty kuelekezwa lango la Tanzania ambayo imekuwa ikishambuliwa hapa, ingawa ukuta wao umeonekana kuwa imara mpaka Covid-19 hivi sasa anakosea njia kwenda kushambulia mpaka matunda kama mapapai na mbuzi mee. Inamaanisha ukuta wa Tanzania pengine labda uko imara. Ngoja tuangalie penalty. 3 2 1. Mwamuzi anamwambia Covid-19 twende, lakini nyungu wa kujifukiza bado kuna vitu anatazama pale. Namuona Limao anakwenda anamnongoneza kitu nyungu wa kujifukiza. Mwarobaini naye amekimbia kule. Mshambuliaji huyu ni beki namba 6, ni kiungo namba 6 mkabaji huyu Tangawizi, naye kuna kitu anamnongoneza nyungu wa kujifukiza, jezi yake namba 1. Bila shaka anamwambia ukitaka kujilinda goli lisiingie kwetu, fanya hivi na hivi. Ngoja tuone. Refari anamwambia Limao, nenda kakae sehemu yako. Tangawizi nenda kakae sehemu yako, na Mwarobaini pia nenda kakae sehemu yako. Ngoja nikae vizuri ni kusimulia penalty hii. Inakwenda kupigwa na Covid-19 kuelekezwa lango la Tanzania. Mlinda mlango ni nyungu wa kujifukiza. 3 2 1. Covid-19 anapandisha soksi zake zile, ameinama. Covid-19 anarudi nyuma hatua kama 5 hivi. Covid-19 anakuendelea, anakosa. Anacheza kwa uzuri mno nyungu wa kujifukiza. Hapana shaka Limao, Mwarobaini, Tangawizi na mazagazaga mengine ambayo alisogea pale golini kumpa ushauri kabla penalty haijapigwa, wamesaidiana vyema. Anapoteza mkwaju wa penalty Covid-19, anacheza kwa uzuri, anakamata ile nyungu wa kujifukiza. Nyungu wa kujifukiza na salia kama mlinzi namba 1 Tanzania. Hapana shaka JPM anazidi kuambia watu jifukizeni. Nyungu wa kujifukiza anapangua penalty ya Covid-19. Bado Tanzania inaendelea kupambana ingawa mashambulizi bado ni makali kwa kiasi. Hii inakuwa shwari kwa Tanzania, lakini vipi kwa papai pamoja na mbuzi? Je, nao wataokolewa na nyungu wa kujifukiza? Ngoja tuone. Haya ni matangazo moja kwa moja, Tanzania dhidi ya Corona. Ndo kwanza kumekucha.